Wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga Sports. 4-4-2 ndio mfumo ambao Yanga wanakwenda kutumia. Michael Sarpong, Deus Kaseke kianze leo. Festo na Bruce zake kikosekana kwenye kikosi cha mwalimu Cedric Kaze, lakini Fredi Musa, Tuisila Kisinda, Faisal Salum Abdallah wakiwa wanakwenda kuanza, Mukoko Tonombe. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar, Abdallah Mfuko akianza safu ya ulinzi, Abdul Samad Kasim akiwa kiungo wa chini kwenye kikosi cha Mecky Maxime. Ni waamuzi wa mchezo wa leo Hussein Asumani kutoka Katavi, lakini pia Abdul Aziz Ali Jafet Kasililwa. Na hii kwa dakika moja ya kuomboleza kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Naam, akipuliza filimbi ya kuanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar kutoka kule Bukoba. David Charles Luhende shaka kona ndani imefika, anakataa Michael Sarpong, anautoa tena nje, kona Doto kuelekea, ameshuka nyuma huku kuja kuokoa. Shaka kona ndani, cheza kule, nafasi kwa Kagera. Kagera wao wakiwa na kona mbili, Yanga ndio kona ya kwanza. Deus Kaseke, Deus Kaseke cheza kule, nafasi kwa Yanga, poteza mpira ule. Ketevo alikwisha otea ne mlinzi wa kati ambaye kwa kifunga. Tazama shuti ya David Deus Kaseke, anadukua tu Kagera. Shaka pembeni imefika kwa Mwaita Sale Gareza, anaweka ndani nafasi ile kwa oh, kambani, bao la kwanza Kagera Sugar. Peter Samson Mwalyanzi anasema sisikii keki ambayo imeliwa mapema namna gani, kama mchanga anataka kuingia hivi. Wanatangulia vijana wa Mecky Maxime. Peter Samson Mwalyanzi, build up ilianza namna hiyo, akawekewa pembeni mlinzi wa kulia Mwaita Sale Gereza, akaitumbukiza tu ndani, kichwa kile cha Bakari Nondo
Kwanza kwa Kagera Sugar imefungwa na mchezaji jezi nambari
imekuwa kama assist kwa Peter Samson Mwalyanzi
Samson Mwanyama.
kwenda kuweka mpira pale ndani ya kamba.
Score for Kagera Sugar, scored by the player jersey number 23, Peter Samson.
Safi sana Abdallah Siseme, pasi ile kwa Mwaita Sale Gereza, wakitengeneza shambulizi ambalo limekuwa na faida kwa Kagera.
Now, Yanga 0, Kagera Sugar 1.
Zawadi Mauya, Kibwana Shomari pembeni imefika kwa Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda jaribu kupambana kule na Charles Luhende. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Hakuna namna ya kwenda kumwambia mwamuzi kwamba sio mkwaju wa penalty. Alikuwepo karibu na mpira ambao ulipigwa na Tuisila Kisinda ulikwenda kwenye mkono wa mlinzi wa Kagera Sugar. Tazama, akaudukua tu mpira pale kwa Abdallah Mfuko. Clear penalty kwa wananchi. Muzi zama Tuisila Kisinda, Kisinda, wow! Hamini Said Khalid Kipali kwenda kucheza ule mpira, lakini unaingia kwenye kamba za Kagera Sugar. Oh. Wahid wahid. Ile ndio nafasi Yanga ambayo ilipata ya mkwaju wa penalty. Tazama ubunifu wa mchezaji na penalty yake ilikwenda namna hiyo kwenye lango la Kagera, kwenda kuigusa mlinda mlango Said Khalid Kipao. Unaweza kujiuliza pengine ilikuwa ni mbali. Faridi Musa Maliki anaika kwa Michael Sarpong, mwamuzi anatoa advantage. Sarpong kwenda kujichanganya mwenyewe Michael Sarpong, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Kati anakwenda Michael Sarpong alikwenda kumgeuza Hassan Ishaka moja Yanga Metacha Mnata. Nasoro Kapama, inawezekana ni faida kwa Kagera Sugar. Oho! Poteza nafasi ya wazi Nasoro Kapama. Aliki Faridi kashaweka pembeni kwa Michael Sarpong, nafasi kwa wananchi Yanga. Ni kona. Kama kawaida, kona fupi kwa Farid Mussa. Anaweka ndani, kichwa kinagongwa kile mpira unakwenda nje off target. Tuisila jaribu kupita, Tuisila anapita, anakashuti mpira unakwenda nje off target. Anapoamua kupita Tuisila Kisinda anapita. Shida ya aina yoyote. Tazama, alikwenda kumtoka David Charles Luhende, lakini mpira wake wa mwisho ukawa umeenda nje. Luhende, mwamuzi anasema endelea na safari. Onside, nafasi kwa Kagera Sugar. Oh, kambani, bao la pili. Hassan Mwaterema. Hassan Ibni Mwaterema anakwenda kuweka mpira kambani, bao la pili kwa Kagera Sugar. Kama hauamini amini hivi, anaambia Kagera Sugar wamedhamiria. Kwa upande wa wananchi Yanga, mashabiki hawaamini na keki ambayo walikuwa wamekula kama hivi nataka kuwatokea puani. Lamine Moro akiwa anajiuliza maswali, David Charles Luhende mpira wake alienda kumwekea mpira mpaka akaambiwa endelea na safari tu, hakuna shida aina yote. Hassan Mwaterema akatane akaiweka ngoma ile kwenye dari, kwenye lango la wananchi Yanga.
Sasa Kagera Sugar.
Bao la pili,
Second goal for Kagera Sugar.
akiwa analalama kweli kweli, Metacha Mnata haelewi.
Hassan Mwaterema. And now
Anaanza tena shughuli yake Tuisila Kisinda. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Penalty area lango la Kagera Sugar. Farid Mussa anakwenda kucheza, anaondosha Kagera. Bado kamata mlinda mlango Said Khalid Kipao kwa Farid Mussa Maliki. Faridi fanya nini? Faridi kwenda kupita mpira anatolewa kule nje. Mwamuzi anasema hakuna mkwaju wa penalty. Farid Mussa, tazama, alikuwa anakwenda akapambana kule na Waita Sale Gereza. Tazama vizuri hiyo. Yeah. Hamasa huku inaendelea. Hamasa ni kubwa kweli kweli, kwani dakika ni 90 katika mchezo. Hii ni ya kwanza 27. Yasin Mustafa Salum. Fei Toto kaiweka ile kwa Michael Sarpong. Sarpong kakambani, Yanga wana level scoreboard. Deus Kaseke, goli la sita kwa Deus Kaseke, anakwenda ku level scoreboard katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa wananchi, ari na hamasa imerudi tena. Niza Khalfani, kocha msaidizi, akiwa anatoa neno. Tazama, Faisal Salum Abdallah akaiweka kwa Michael Sarpong, assist yake maridadi kwa Deus Kaseke, akaenda kumtesa tu mlinda mlango Said Khalid Kipao
sasa
katika kamba.
Yanga
2-2, analotaka linakuwa. Tuisila Kisinda anapita, kaiweka tena ndani, nafasi kwa Yanga, Michael Sarpong na kwisha otea. Mwehelo Yusuf anapita, Mwizo anakataliwa nafasi pia kwa Kagera Sugar, kina anapoteza, anaondoka nayo Michael Sarpong. Alikuwa anakwenda Michael Sarpong akakutana na Abdallah Mfuko. Tafsiri ya sheria 17 za soka, mwamuzi Hussein Athumani Teke nyuma ya mpira. Tazama sasa hii kaenda kulibutua Faisal Salum Abdallah. Keki lilio hapa mapema tu. David Charles Luhende anaweka ndani, anakataa Michael Sarpong. Nafasi kwa Kagera Sugar, anawekwa ndani pira, akamata Metacha. Deus David shamdanganya, akakubali Hassan Isiaka Kaseke katika nafasi nzuri.
Shomari Kibwana jaribu kuingia nao kwa kasi. Kibwana Shomari anaacha, anapita, nafasi kwa Yanga anakwenda kuokoa wenyewe. Hey. Tuisila bado anajaribu kupita kule, akina ngome inatolewa nje na Deus Kaseke. Faridi Musa, Tuisila Kisinda pita, Tuisila Kisinda kwa Michael Sarpong, pasi maridadi sana. Sarpong anakamata mlinda mlango Said Khalid Kipao. Peter Samson, David Charles Luhende kwenda kucheza Bakari Nondo Mwamnyeto, nafasi tena kwa Kagera Sugar. Mwamuzi anasema ulikuwa na nafasi ya kucheza Nasoro Kapama, nyanyuka. Mwalyanzi kainyanyua imefika na kataa Bakari Nondo Mwamnyeto. Jaribu kupita nao sasa. Nafasi kwa Kagera Sugar. Oh! Kona. Ule utatu wa Hassan Mwaterema, Nasoro Kapama na Peter Samson Mwalyanzi. Amchi kini kweli kweli. Shekwa tena ndani, nafasi kwa Kagera unaondoshwa. Isihaka kaamua kunyosha msuli, mpira unapita ule. Mwamuzi anasema ni kona. Na mimi Moro akiwa anamwambia Hassan Mwaterema ndio alikuwa kuugonga ule mpira. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni kona. Mike Maxime Shekwa mtungi ndani, gol kambani, bao la tatu kwa Kagera Sugar. Yusuf Mhilu. Nini hiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bao la tatu, na akiwa anaomba msamaha kwa waajiri wake wa zamani Yanga. Bao la tatu kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, kona fupi ambayo alikuwa anakwenda kuchonga namna hiyo.
Kwa Kagera Sugar mchezaji jezi namba
David Charles Luhende naweza kusema assist yake imekwenda kwenye kichwa cha Yusuf Mhilu. Metacha Boniface Mnata alikwenda kuruka, lakini wapi,
Kagera Sugar scored by the player jezi number 26 Yusuf.
ikiwa ni assist 7 kwa David Charles Luhende. Na dakika 45 za moto kweli kweli. Wachezaji wa timu zote wakiwa hapo na kiruhusu kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Timbi Mukoko Tonombe kichukua na kuingia nafasi Zawadi Mauya, nafasi kwa Yanga sasa kwenda kuchukua mpira ule, amecheza mpira, mwamuzi anasema hivyo. Abdallah Mfuko finya mtu kapita, Kibwana Shomari na amecheza foul Kibwana Shomari. Kitu unakwenda kupambana na Abdallah Mfuko. Sasa Abdallah anaweka chini kwenda kuchunga kona ya 4 zaidi ya kona 7 ambazo amepiga Kagera Sugar. Faisal Salum Abdallah, Faisal, mpira unakwenda nje. Ditamu Nchimbi Duma toa pasi kwa Nasoro Kapama, kashabishwa mtu Kikoi. Duma anaweka cross kwenda kucheza vizuri sana. Oh, anaenda kuzungushwa mtu pale pale kwenye kumbi. Alikwenda Duma akafinywa ile akatishwa. Duma namna gani? Filimbi ya mwamuzi kiashiria mwamuzi msaidizi nambari 1 ngamkushotea. Ulirusha ule mpira na Yasin, tazama kagongeana wananchi. Farid Musa kwenda kujichanganya wenyewe, kamata mlinda mlango Said Kipao alikwenda juu, cross ya Farid Musa Maliki, Said Khalid Kipao. Haya, Yusuf Mhilu anaweka shuti mbali, kuna cheza kule, mlinda mlango ametacha Mnata. Kibwana Shomari kamwekea Faisal Salum Abdallah, kaitambaliza tena upande ule kwa Yasin Mustafa Salum, kamata Said Kipao. Bado anasogea Yanga. Fei Toto Mukoko Tonombe, Mukoko anasogea, mwalimu Sheki wa Mukoko Tonombe, chuta bali kabani, Seko Mukoko Tonombe anaambia twendeni turudi. Mwalimu anakwenda kutandika hii nyuzi 90 kwenye lango la Kagera Sugar. Unamwambia nini Mukoko Tonombe? Akiwa anahamasisha mwalimu Cedric Kaze. Ilikwenda kuanza hivi na Faisal Salum Abdallah akaachiwa nafasi, Mukoko Tonombe akatoa pasi kwa Dita Mchimbi Duma. Hii unaweza ukasema Didocha amekwenda kupiga Mukoko Tonombe kambani.
Kagera Sugar
3-3. Mukoko Tonombe
jezi namba 22
akiwa anakwenda kufunga bao la tatu kwake katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kashaweka nzuri sana, tengenezwa kwa Farid Musa, anakataliwa kwenda kuondosha Kagera Sugar. Faisal Salum Abdallah. Oh! Nafasi tena nyingine anakwenda kupoteza. Taifa la kushotea Lamine Moro. Na mchezaji mmoja wa Kagera Sugar yuko pale chini. Ilikwenda ile Deus Kaseke akaiweka nzuri kwa Farid Musa Maliki. Hiyo ndio foul ambayo kwenda kucheza Farid. Nasoro Kapama alikwenda kumvuta, ameni kumvisha mtu kikoi. Deus Kaseke amekuwa katika kiwango bora kwa dakika ambazo amecheza. Vitu vitu hivi upande wa wananchi Yanga. Lamine Moro. Oh. Kwa kupiga mpira unakwenda nje. Lamine Moro. Haya tena anapita Tuisila Kisinda anaweka ndani. Cheza Yusuf Mhilu, nafasi tena kwa Yanga, kamata Said Kipao. Hii ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri kwa Deus Kaseke. Bila shaka Yusuf Mlipili, mchezaji wa zamani wa Simba, Toto Africans ya pale Mwanza, na sasa Kagera Sugar,
Mabadiliko kwa Kagera Sugar toka mchezaji jezi nambari 6 Kagera Sugar
akiwa anakwenda nje Hassan Ishaka
Hassan Isa.
kwenda kujichanganya wenyewe na Farid Musa Maliki anapita kwenda kushikwa Farid Musa. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano.
Mabadiliko kutoka mchezaji jezi nambari 20 Niyonzima,
Abu Samad Kasim akiwa anakwenda nje sasa. Abdallah Seseme,
jezi namba 14
Ali Nasor
Substitution for Young Africans out for jezi number 27
ndio ameingia Ali Nasor
jezi number 8 Haruna.
kucheza. Farid Musa Maliki anapita na amefanikiwa. Farid Musa Maliki kamata mlinda mlango Said Kipao. Peter Samson kainyanyua ile nafasi kwa Kagera Sugar, kamata Metacha Mnata sana ile kwa miongoni mwa nafasi nzuri sana kwa Kagera Sugar kipindi hiki cha pili. Mhilu anakwenda kwa chini kule kwenda kupewa kadi ya njano. Haruna Niyonzima alikuwa anakwenda kupita Yusuf Mhilu kwenda kucheza ndivyo sivyo. Benchi la ufundi la Yanga bado kama wana bawabu hivi. Niza Khafan kocha msaidizi, lakini pia akiwa anapewa na yeye maelekezo. Faisal Tuisila, oh, anakwenda Faisal Salum Abdallah, Faitoto anapoteza nafasi Yanga. Tita Mchimbi Duma miongoni mwa nafasi ambazo Faisal Salum Abdallah alikwenda kumwekea Tita Mchimbi Duma. Kilichotokea, mpira ule umekuwa off target, hakuna kingine tena. Wachezaji wawili wa Kagera Sugar wako chini, Yusuf Mlipili pamoja na mlinda mlango Said Khalid Kipao. Cedric Kaze Uso unaonekana kutokuwa na furaha. Mashabiki wa Yanga hawana furaha, wakati ukiwa wanaondoka na scoreboard ikiwa inaonekana 3-3, bado mashabiki wa wananchi
Additional time 3 minutes.
173 wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, na kadi ya njano kwa mlinda mlango Said Khalid Kipao.
Results up to now, Yanga 3.
Kuondoka sasa, atafanya nini Yusuf Mhilu? Mhilu kwenda kujichanganya, kina anaondosha ngoma ile kwa hatari. Yuko chini mchezaji mmoja wa Kagera Sugar, Yusuf Mhilu. Mmoja anasema endelee na kabumbu, Mukoko Tonombe, Mukoko Tonombe kaipenyeza nzuri sana ile, watafanya nini wananchi? Oh, nafasi tena kwa Yanga, wanapoteza nafasi tena kwenda kupoteza tena. Mwamuzi anasema sijaona kitu. Moto moto. Haya, shughuli hii sasa kama ni nyungu, basi ndani yake kuna pilipili kichaa. Wanaambia cheza mpira, hakuna foul. Wanaondoka wanasupa Nkurukumbi. Ahmed Ibrahim, tazama hiyo ilivyokuwa. Dita Mchimbi akamwekea vizuri sana Faisal, miongoni mwa nafasi nzuri sana kwa Yanga. Lamine Moro kwa Dita Mchimbi, kile shuti ile ikaenda kupiga mkono wa Abdallah Mfuko. Anaangalia saa yake. Naam, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zinamalizika katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mwalimu amelala pale chini, Mukoko Tonombe, lakini ni filimbi ya mwamuzi Hussein Athumani kutoka Katavi, wakiwa na alama zao
Shukrani kwa wote mliojitokeza katika mchezo huu wa leo. Tuwatakie safari njema kurejea majumbani.
46,
Msisite kujitokeza tena katika michezo mingine ya ligi kuu Tanzania.
akiwa anatolewa nje na Adem Saleh. Faisal Salum Abdallah
End of the match. Final results: Yanga 3, Kagera Sugar 3.
akiwa analia Faisal Salum Abdallah na mashabiki wa Yanga.
Thank you to all the fans who attended the match today. Kindly do not hesitate to attend other Premier
Mashabiki wa Yanga hawajaridhishwa na kile ambacho kimetokea kwa mwamuzi wa mchezo leo. Pa full time Yanga Sports Club wananchi 3, Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi 3. Bye bye.